Hata ukiwa mtumishi unamhitaji Roho Mtakatifu kusema na hawa watu na dhambi yao, wapate majuto juu ya dhambi yao. Bwana tusaidie. Sasa hiyo ni level 1. Kwa hiyo level 1 ndio hiyo. Wakati mwingine nikatoa huu mfano, naona Roho Mtakatifu anaurudisha tena. Wakati mwingine unamwambia mtu fumba macho tuombe. Au mtu mwenyewe unapofumba macho unasema tuombe. Ukifumba macho hivi unashangaa Roho Mtakatifu anaanza kuzileta message zote ulizochati ambazo hazikumpendeza, analeta zile picha ulizoona, analeta zile video zote zinakuja ukifunika macho. Unapowaambia watu fumba macho, anafumba dakika moja, zikianza kuletwa hivi anafumbua. Kwa sababu anaogopa dhambi yake na hatia inakuzwa ndani yake. Kwa sababu Mungu hadanganyiki. Hayo tulijifunza jana. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Nikasema hivi, ukifunika macho ukisema tuombe, ukafunika macho hivi afu unaona dhambi yako inaanza kuletwa. Maana unaposema tuombe ina maana unaingia katika ulimwengu wa roho. Kuna maneno mengine ulimjibu mtu ukujua kama umemkosea Roho Mtakatifu, umemkosea Mungu au hukumkosea. Unapofunika macho hivi unasema tuombe, unashangaa yale maneno yanakuja. Na nikasema hivi, kipimo ndio hichi. Unapofunika macho kuomba ina maana unaingia katika ulimwengu wa roho. Unapoingia katika ulimwengu wa roho, yeye anaitwa Roho wa kweli. Cha kwanza anaanza kuzungumza iliyo kweli juu ya maisha yako. Anaanza kukuonyesha. Kwa hiyo unapofunika macho, ukiona anaileta dhambi yako inaletwa. Na kipimo ndicho hichi. Roho Mtakatifu akiileta, kama ni dhambi ilikuchafua, ikija tu hali ya bubujiko la maombi inashuka. Hali ya uwepo wa Mungu ndani yako inashuka. Ndio maana kuna watu wakifunika macho hivi messages zinakuja. Jinsi alivyomjibu mke wake vibaya, alivyomjibu mume wake vibaya, yote yanaletwa, anafumbua. Alafu mkiwaambia watu tuingie kwenye maombi, siku hizi wanaanza kutembea huku wanatazama namna hii. Kwa sababu hawataki wakifunika macho hivi dhambi yake inaletwa. Anashindwa kuomba. Anafumbua macho anaanza kutembea. Mimi nikasema hivi jana, mimi huwa sielewi. Ngoja niwaambie ilianzia wapi. Hii Roho Mtakatifu aliniambia niliseme hili neno. Hii ya kuomba na kufumbua macho na kutembea na kusogeza viti wakati wa maombi na kupanga viti ilianzia hivi. Wakati mimi niko mdogo kanisa la Patmos shuleni pale, ulikuwa ukiomba unatembea, shemasi anakuja na kushika mkono. Nilikuwa naona nikiwa mtoto wa Sunday school. Ukitembea unaomba, watu wanakuja wanakuuliza vipi ndugu. Watu walikuwa wakiomba wanafunika macho, wanapiga magoti. Naam. Mesikia amini ya baba pale? Watu wakawa wanakuja kwenye mikesha wakiomba hivi, wakifumba macho wanasinzia. Kwa hiyo watu wakasema hivi, ili watu wasisinzie, unaweza kuomba huku unatembea ili kupigana na usingizi. Ndio ilianzia hapo. Mimi nakumbuka miaka ya 80 ulikuwa huwezi kuona mtu anaomba anatembea. Wakasema kwa sababu ya usingizi, basi simama, anza kutembea ili usisinzie huku unaendelea kuomba. Ndio ilianzia hapo. Sasa leo mpaka asubuhi saizi ukiwaambia watu kuabudu, wataabudu, wataabudu, watapiga magoti, watafanya kila kitu kuabudu. Ukiwaambia tuombe, wanaanza kutembea. Mchana kweupe. Kwa hiyo ilitoka kwenye mkesha na sasa inakuja mchana kweupe. Ukifunika macho dhambi yako inaletwa. Unaiona roho yako ndani ilivyo. Wanakosa ujasiri. Kwa hiyo leo kuna watu ambao wanajua hiyo ndio mpango wa maombi, ndio kuwa mwana maombi. Ndio watu wanajua hivyo saizi. Kuna wengine wanaelewa hivyo kwamba kuomba huku tunatembea ndio kuwa mwana maombi. Kuna watu wanaelewa hivyo. Wanaelewa hivyo kwa sababu waliwakuta watu tayari wako kwenye hiyo kitu, washaingia hiyo. Lakini hapo ndipo ilipoanzia. Ni sawa baba? Mzee wangu, mzee Kopwe, si ndio? Hao wazee wangu hao niliwakuta. Na wengine sijawataja kwa majina, mzee Katemi, hao wazee wangu. Nisiingie tena hapo. Haleluya. Haleluya.
Taka kuzama vilindini na Roho Mtakatifu, funika macho alafu cut off everything. Unajua ukifumba macho namna hii unajitenga na kila kitu kilichokuzunguka. Sasa kuna watu wameshazama rohoni ambapo hata akikutazama hivi bado ana uwezo wa kuzama kilindini. Lakini kuna wengine ni wachanga, hawaelewi. Kwa hiyo wanapoona mtu anatazama wanajua ndio hii ndio mwana maombi, hamna kitu. Bwana atusaidie kulielewa neno lake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapofika, kitu cha kwanza anakushuhudia dhambi. Kwa unapoanza maombi unasema tuombe, unafunika macho hivi. Unaanza kuona baada ya dakika 2 dhambi zinaletwa, message zinaletwa, video zinakuja, picha zinakuja, maneno uliyoyasema, matendo uliyoyasema yote yanakuja. Kinachotakiwa anza kudili na kimoja baada ya kingine kadri Roho Mtakatifu anavyokileta. Zikija message unasema Bwana Yesu. Unamwambia kwanza asante Roho Mtakatifu kwa kulileta hili, maana sikujua kama limenichafua. Naomba unitakase damu ya Yesu, unaita damu ya Yesu. Naomba unitakase damu ya Yesu, nisafishe. Naomba unisamee Bwana Yesu, hizi message kweli nilikukosea. Naomba unitakase katika jina la Yesu. Unapojitakasa namna hiyo, baada ya dakika 2 unashangaa ile hatia, ile message hata ikija haina hatia ndani. Unaendelea kuomba. Ukiendelea kuomba zinakuja video. Zikiletwa zile video unaanza unazishughulikia. Hao ndio maombi tunaombaga, tunaingia katika ulimwengu wa roho. Zikiletwa video unasema Bwana Yesu, asante kwa hizi video, sikujua kama zimenichafua. Naomba unisamee Bwana, naomba unitakase, nitakasa macho yangu, futa hii memory kwenye kumbukumbu zangu katika jina la Yesu. Ninatubia kosa hili la kuangalia hii video katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unasema amina, huku unaendelea na maombi uachi. Baada ya muda unashangaa ile imeenda. Baadaye tena italetwa na message, yataletwa na maneno, italetwa na ile nyimbo. Kuna nyimbo nyingine zinapigwa za kidunia huko kwenye basi, unajikuta mpendo huko hivi. Unasema hili basi ni kwamba linatikisika au huyu mtu anacheza? Mpendwa huyo. Kwenye masherehe siku hizi, masherehe ya harusi, unakuta mnakaa meza moja watu 10. Siku moja nilikuwa kwenye sherehe, hii jambo lilitokea kabisa, ndio maana napendaga kulishuhudia kwa sababu ni jambo lililotokea nikiwepo. Tumekaa hivi kwenye meza, si ndio? Mmekaa hivi. Mkikaa kwenye hiyo meza mnaonekana huku juu, huku chini hamuonekani, si ndio? Hamuonani, mnaonana huku tu juu. Sasa tumekaa hivi, mimi nilikuwa na shemeji yangu mmoja na mke wake, na mimi na mke wangu, tumezunguka na ndugu kwenye hiyo meza. Kama tunavyowajua ma MC wanavyojua kupandishia nyimbo, wanaanza na zindonga za ziwelale, wapendwa wanainuka. Akishawainua, ile ni ramani, akishawainua akawaleta mbele, anapiga pale sasa, anachanganyia ile ya kidunia. Wapendwa wanaona aibu kurudi kwenye viti, wataonekanaje? Kwa hiyo anabaki anacheza pale, hali akijua kwamba hii nyimbo haimtukuzi Bwana. Sasa tumekaa hivi kwenye meza namna hii. Tulivyokaa hivi kwenye meza, ikapigwa ile ya dunia. Ilivyopigwa ile ya dunia, yangu akaniambia mtumishi, ona huku. Ananiambia chini ya meza, angalia. Nilivyochungulia chini ya meza, kumbe mke wake huku juu tumekaa hivi, si ndio? Huku chini kamguu kanaenda namna hii. Huku chini kamguu kanacheza namna hii. Huku juu katulia. Shemeji akaniambia unaona? Akaniambia mtumishi, ona kazi mnayo. Akaniambia hivi, akasema unaona hapa wife yuko analinda ushuhuda. Yaani huku juu katulia analinda ushuhuda, huku chini anaharibu ushuhuda. Bwana tusaidie kulielewa neno lake. Sasa ukitaka kuelewa kwamba hii nyimbo ilikuchafua au ikikuchafua, ingia kwenye maombi. Utakaposema tuombe, ukifunika macho hivi, kale kanyimbo kanaanza. Anafumbua macho. Bwana tusaidie.
Kulielewa neno lake? Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kushuhudia kwa habari ya dhambi. Kama unataka mkaguzi wa kuikagua roho yako ni Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu, haleluya. Hiyo ilikuwa ni somo la jana. Sasa naingia kwenye somo la leo, kwamba tukajifunza kwamba ili uweze kujenga mahusiano na Roho Mtakatifu yanaanzia hapo. Hivi sasa hivi ninavyohubiri, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa tayari, ameshaanza kuidentify your weaknesses, dhambi zako na madhaifu yako. Madhaifu ni milango, dhambi ni kitendo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu saizi ameshaanza kuidentify, kuhighlight dhambi yako. Kwa hiyo cha kufanya ni hichi. Haleluya. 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 Wewe hapo, haleluya. Cha kufanya ni hichi. Usisubiri mpaka mhubiri. Unajua watu wanaotembea na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapenda hivi. Yeye ni roho wa kweli. Akisema tu hichi ni kibaya, na wewe unatakiwa useme, ukiri nini? Useme hiki ni kibaya. Kina dhambi gani? Roho Mtakatifu anajua. Akisema hiki hakikufai, na wewe unatakiwa kusema hiki hakinifai. Kwa nini hakinifai? Roho Mtakatifu anajua. Sio unaanza kusema kwani imeandikwa wapi? Kwani ina ubaya gani? Kwa hiyo ili ujenge mahusiano na Roho Mtakatifu, hata hapo umekaa, anavyoendelea ku-highlight, unatakiwa uendelee kutubu wewe mwenyewe. Amen. Unapoingia ndani ya nyumba ya Mungu, umeingia kwenye checkpoint, umeingia kwenye triage. Hospitali wanasema triage. Mgonjwa anapofika kwa mara ya kwanza yuko hoi, anaingizwa triage, anapimwa pressure, anapimwa uzito, anapimwa mapigo ya moyo, anapimwa oxygen. Wanamtriage. Na Roho Mtakatifu yuko hivyo hivyo. Unapoingia ndani ya nyumba ya Mungu, anaanza kukupima, anaangalia roho. Kwa hiyo sio mpaka mhubiri atakaposema tusimame ndio uanze kutubu. Anza kutubu hapo hapo ulipo. Kama ameshaanza kuidentify, isiwe ni message, yawe ni maneno, yawe ni mawazo, anaanza kukuambia unaliona hili, hapo hapo wewe mwenyewe anza kutubu. Na kinachokusafisha ni damu ya Yesu. Kwa hiyo hapo hapo unaita damu ya Yesu, unasema damu ya Yesu nisafishe, damu ya Yesu nitakase. Amen. Hapo tutakuwa tunaenda pamoja. Tutakapofika mwisho, Roho Mtakatifu atakuhudumia. Wote tunakuwa kwenye level moja. Amen. Kwa hiyo unapoingia ndani ya nyumba ya Mungu, kuwa busy na Roho Mtakatifu. Achana na kuangalia kulia, kushoto, kavaa nini? Kakaa wapi, kakaa na nani? Kuwa busy na Roho Mtakatifu. Amen. Kuwa busy na Roho Mtakatifu. Kuwa busy na Roho Mtakatifu. Kila anacho identify, mwambie Roho Mtakatifu nitakase, nisafishe, nisamee Bwana Yesu. Damu ya Yesu nitakase, damu ya Yesu nisafishe. Hivyo ndio tunavyokaa katika nyumba ya Mungu na ndivyo tunavyoishi kila wakati. Maana bado tupo ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tukaanza na level 1. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anavyo identify, unatakiwa kutubu, kujitakasa. Toba inahusika. Toba ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo jana tukajifunza hivi, ukitubu Roho Mtakatifu anaingia ndani. Haleluya. Haleluya. Ukitubu Roho Mtakatifu anahamia ndani. Hiyo tuliona jana. Yohana 14:17 akasema, ile andiko nilishawapa, Yohana 14:17. Hiyo ndio level ya pili sasa ya mahusiano na Roho Mtakatifu. Mahusiano na Roho Mtakatifu, hatua ya pili, anaingia ndani. Hatua ya pili ni Roho Mtakatifu kukaa ndani. Hatua ya kwanza, anapokuja kukushuhudia kwa habari ya dhambi, yuko nje. Amen. Anakuwa yuko nje. Unapoona tu anaanza kukushuhudia kwa habari ya dhambi, ujue hayuko ndani, yuko nje. Na yuko nje hajakuacha. Amen.
Hii pointi naomba uielewe. Anapokuja kukushuhudia kwa habari ya dhambi, yuko hapo karibu na wewe, hajakuacha. Ndio maana yeye ndio anakufanya uendelee kujutia ile dhambi, kwa sababu anaendelea kuinyoshea kidole. Anaendelea kuinyoshea kidole. Ndio maana unasikia majuto juu ya dhambi, hajakuacha. Kwa hiyo ukisikia hatia ya dhambi, unatakiwa umshukuru Roho Mtakatifu, unamwambia Roho Mtakatifu, pamoja na kutenda dhambi hujaniacha. Hayuko ndani, lakini yupo karibu na wewe. Bado anaendelea kuinyoshea hiyo dhambi kidole. Makofi kwa Yesu. Kwa sababu ikifika mahali ambapo unatenda dhambi na hakuna majuto, ujue hapo yuko mbali, amekuacha, ameshakuacha. Yaani ameshakuacha. Kwa hiyo ukitubu dhambi anayokuambia, anaingia ndani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaposhuka hapa, mpaka hapa nilipofika, kuna watu watamsikia Roho Mtakatifu katika magrupu mawili. Wengine watamsikia akiwa nje yao, wengine watausikia uwepo ukiwa ndani yao. Kwa hiyo tayari tutakuwa tunatofautiana katika kusense uwepo wa Roho Mtakatifu, kudetect. Wale ambao wana dhambi ndani watausikia tu katika level ya hukumu, ya hatia ndani. Lakini wale waliojitakasa watausikia uwepo wake ndani yao. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo wote wenye dhambi na wasio na dhambi, wenye haki kwa wenye dhambi, wote watausikia uwepo wa Roho Mtakatifu. Wenye dhambi watausikia kwa habari ya hukumu. Nimeshatembea huko, sitaki kurudi nyuma, napiga hatua nyingine. Sasa akiwa ndani, maandiko yanasema hivi. Haleluya, haleluya. Nataka niende hapo sasa kwa haraka sasa. Nafikiri nimeshawavutavuta wale waliokuwa hawakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishaingia ndani, kuna watu wanauliza maswali, je, mbona asiye na Roho Mtakatifu, asiye na roho wake huyo si wake? Kuna hilo andiko. Watu wanauliza sasa, mimi mbona sina roho? Ni ufahamu, utaijua kweli na ile kweli itakuweka huru. Amen. Sasa umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo kama hayuko ndani, kazi ni ya nani kumuingiza ndani? Ni ya nani? Ni ya mhubiri? Ni ya mhubiri? Ni kazi ya Mungu. Mungu amesema hivi kwenye Yoeli 2:28, nitamimina roho yangu kwa wote wenye mwili. Kwa hiyo anapomimina, wenye dhambi wanasikia hatia, waliojitakasa anaingia ndani. Na hapo kwenye ujazo nikasema hivi, kama ulikuja na ujazo wa kisoda, kisoda kitafurika. Kwa hiyo mwenye kisoda naye atasema nimefurika Roho Mtakatifu, kwa sababu ya ile space, nafasi aliyompa Roho Mtakatifu. Kisoda kitafurika. Aliyekuja na kakikombe, kakikombe nako katafurika, si ndio? Aliyekuja na jagi, jagi nalo litafurika. Aliyekuja na pipa, pipa nalo litafurika. Aliyekuja na sim tanki la lita 2000 nalo litafurika. Na wote hao watatoka kanisani, kila mtu atasema nimefurika Roho Mtakatifu. Sijui unanielewa? Sijui unaelewa? Wote watasema tumefurika Roho Mtakatifu, lakini viwango vinatofautiana. Haleluya. Haleluya. Viwango kutokana na namna Mungu mtu huyu alivyofungua moyo wake kumpa nafasi Roho ndani ya maisha yake. Kwa hiyo akiingia ndani sasa, Yohana 14:17 inasema, Yohana 14:17, tunaingia level 2 sasa. Anapoingia ndani tunaingia kwenye level 2. Yohana 14:17 inasema, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea Kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Haleluya, haleluya. Ulimwengu hawezi kumpokea. Kwa nini? Kwa sababu ili kumpokea lazima uwe na mapokezi. Akasema nitamimina, Baba akasema nitamimina. Kwa hiyo asiyekinga hatapata. Kwa hiyo kazi ya mwanadamu ni kukinga tu, maana alisema nitamimina. Kama vile mvua inavyonyesha, mvua inaponyesha, makofi kwa Yesu Kristo. Mvua inaponyesha, kama usipopata maji ni kwa sababu hukukinga maji. Yohana sura ya 20 mstari wa 21 mpaka wa 23. Yohana sura ya 20 mstari wa 21 mpaka wa 23 nitasoma. Inasema, basi yeye akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Na wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Hiyo ni Yohana 20:21 mpaka 23. Nazungumza level 2, hatua ya pili ya mahusiano ya Roho wa Mungu na mwanadamu na mtu. Hatua ya pili ni Roho Mtakatifu kukaa ndani ya mtu. Ndani. Hapa anasema Yesu hapa alikuwa ameshakufa, amefufuka. Kwenye hili andiko nimelisoma sasa hivi, ameshafufuka. Kabla hajapaa siku ya Pentecost, Roho Mtakatifu kuja juu. Hiyo ni level ya tatu. Kwa hiyo alihakikisha kwamba amewavuvia Roho Mtakatifu ndani yao kabla ya siku ya Pentecost, Roho Mtakatifu kuja juu yao. Haleluya, haleluya, haleluya. Baada ya kufa na kufufuka na kuishinda dhambi na kulipa gharama ya ukombozi kwa damu yake, alikuwa tayari ameshawanunua, wameshakuwa wake. Amekufa msalabani, amemwaga damu yake, ameshawalipia gharama, ameshawanunua kwa damu yake. Akarudi sasa duniani, akawavuvia wapokee Roho Mtakatifu aingie ndani yao. Akishaingia ndani yao, wakae waisubiri Pentecost, level 3 ya mahusiano ya Roho Mtakatifu kuja sasa juu yao. Makofi kwa Bwana Yesu.